In summary, unaweza describe ball yetu aje? Kwa tuseme hata tuseme in a statement ama tuseme in a word, unaweza idescribe aje?
Labda statement.
Kwa statement.
Everything is happening but nothing is going on.
Everything is happening but nothing is going. What do you mean?
You are just busy. We are not being productive.
What do you mean we are busy but not being productive? I think ukiwa busy you should be productive.
Like Tunafuata tu fixture. There's no growth. Kuongezewa do si growth.
Yo, ladies and gentlemen, it's another day, another episode. My name is Aswani, and today I have a guest, a man of the people. Uni ule msee mwenye I know you didn't see this coming. Mtaiona hapa kwa poster, lakini uni msee mwenye haogopi kuspeak the truth and he does everything for the better ama for the best of our growth, and most especially leo tunaenda kuongelea football. Today we have the one and only Sammyro.
Alo, namna gani?
Namna gani, bro? Inajua watu wako wameona inakam.
Of course. Ndio hiyo baada ya hizo mambo zote.
Bana.
Maybe ilikuwa nijifiche. Lakini ni maybe.
Lakini najua si msee wa kujificha.
Ah, zi, zi.
Huwezi rushiwa tu ngori hivi ati oh.
But si ngori, ni watu wa mambo ikue ngori.
Ni kweli, by the way ni kweli. As in, nimekaa for some time nikaona kila msee angekuwa anaangalia perspective ya kila mtu, mambo ingekuwa different.
Yeah, that's true.
And that's why you're here today. Leo tubonge, tujue mambo mbili tatu about Sammyro, alafu tujue vile mambo ya boli yetu inaendelea. Umekuaje?
Ami niko poa.
Hey. Kazi.
Backlash ni part ya kazi. Of course, saa zingine unajipata uko associated to watu wenye wana feel like a certain majority na feel ni kama hawa si hawako sawa.
Kweli.
Na si makosa yangu because me I try to get along with people well. I really try. Of course ni impossible. Na saa zingine yukataa, lakini zingine pia ikikuja sana nasemanga hapana, pia nyinyi. Nyinyi pia mnataka kuniteremkia sana.
Umezidi, umezidi.
Yeah, man. But niko sawa, Mungu anasaidia.
Kweli.
Mungu anasaidia.
But let's dive in. Juu leo tumekam kwa story ya ball. Hopefully tutakupata next time pia ukam utupatie story yako. At the moment, In summary, unaweza describe ball yetu aje?
Yes.
Kwa tuseme hata tuseme in a statement ama tuseme in a word, unaweza idescribe aje?
Labda statement.
Kwa statement.
Everything is happening but nothing is going on.
Everything is happening but nothing is going. What do you mean?
You are just busy. We are not being productive.
What do you mean we are busy but not being productive? I think ukiwa busy you should be productive.
Like Tunafuata tu fixture. There's no growth. Kuongezewa do si growth.
Kweli?
Kuongezewa do si growth. Juu prize money imeongezwa tu.
Kweli?
Apart from hiyo, wewe unaweza niambia growth iko wapi?
Hapo ndo tunaingia leo.
Like point out tu. Unajua pia si ati niko right pia sana.
Sammyro, Sammyro.
I'm not reading from a computer.
Unataka Unataka kunishikanisha.
Natumia akili yangu. Asikushikanishi.
But anyways, kuna times in the previous weeks umetry ukatoa sentiments zako, your own opinions, na I think kuna wasee hawajagetia poa. Before tuingie kwa hizo opinions, wewe unaona response ya wasee imekuaje, especially watu wa Twitter? Mambo yao imekuaje?
Pia umenishikanisha, lakini
Ah, ni ukweli, unajua bro, wewe ulikuwa unaongelea kitu ulikuwa una feel.
Nimeishi kujua Twitter wasee ni objective na wasee ni wa smart. Unaona? Alafu mi naweza kosa kuagree na kitu wewe unasema.
Kweli.
Lakini siwezi kuattack na siwezi kuthreaten. Unaona? Unaweza kuwa wrong ama unaweza kuwa right. Unaona? But then how I respond to that shows who I am and who we are as a people. Unaona? Because the truth is there's still a lot of work for us to do. Unaona? Na tunahitaji kila mtu. Unaona? Because one of the sentiments ya wasee huko ilikuwa that people like us who are content creators can't be paid to maybe go and advertise ama tuongelele game ya KPL. Na unajua ni mtu ana background ya mse kama mimi. Unaona? Because sometimes you should try ask, huyu mse anaongea from what point? Mi naongea from a point of frustration. Because tumetry time and again. We unajua Box to Box.
Tukiongelelea baadhi ya box to box, kuna kitu inaitwa Tao Ndani.
Town ndani.
Nilikwambia Tao Ndani imefanya KPL 2 seasons bila kuhata single game week.
Yeah.
Na inaongelelea mimi sikuwa najua Machaka.
Yeah.
Mimi nilijua Machaka as a result of Tao Ndani. Unaona?
For real?
Nimekuwa closer, nimecome closer to players sababu ya Tao Ndani.
Yeah, town ndani. Yeah, true.
Kina Sheng na nini na nini.
Yeah.
Na mimi ni proud, mimi naweza sema niko proud kuwa among the watu waliform Tao Ndani, among pioneers, unaona?
Pioneers, yes, yeah.
Na tumefanya bure for the longest time.
Yeah.
But then kuna frustrations zenye siwezi ongea nitajie huyu na huyu anatufrustrate or so, unaona?
Yeah.
So there is so much people hawajui because mimi finally niliongea. Na ni ile naangalia hivi nasema tusipobonga sahi tutajulikana kama ndo ulizwa in future. Asu hata wewe utaulizwa in future. Wewe ulikuwa Asu.
Ulisaidia aje?
Wewe utusaidiaje?
Kweli, ni kweli.
Unaona mtu wako unataka acheze ball.
Ni kweli.
Uko sure kabisa Asu? Uko sure? After kusikia story ya Oliech, ya nani, ya nani na venye Su fanya wasee wetu.
Yeah.
Uko sure utaacha acheze ball Kenya?
Ni noma,
Ile tu unaongea kutoka kwa roho yako, tuache feelings kando. Unaona?
enyewe ni noma.
Unaona ukiangalia hivi venye vitu tunadu ni one thing kiasi.
Ni kweli.
It's not that mi na despise. Siwezi kuwa na despise alafu mi na go out of my way kupambana na timu ya mtaani. Tumetoka toka sub county tumepanda. County tumepanda, tuko regional.
Umepanda mmeingia regio.
Sasa si number 2 hapo. Tunapambana basi wacheze ball gani?
Kweli. Ina make sense, ina make sense. So unajua kuna watu walikuwa wanaona maybe wewe unatry kufanya ikae chini ama exactly for most ni okay.
Ni kuwe relevant. Sasa naomba nitoe kiburi. So ni kuwe relevant na team na story ya ball na nafanyanga the trend on Friday. Gani rahisi? Niweke tu kiburi.
Enyewe
Mi nakonga the trend on Friday. Ni relevance gani nyingine natafuta kwa nini?
ni kweli.
Kwa game yenye na frustrate best zangu.
Kwa ball.
Mimi naweza kuhesabia mpaka mafootballer wenye wameshinda ligi na next season wakaingia Kikomba.
Kweli.
Wakaachana na ball.
Walai bro.
Na ndio hii medal nikiingia sitting room yake naona ndio hii. Because we are doing things the same way venye zilikuwa zinafanywa. It's just that we are louder sababu social media iko. Hatuko right.
But Sammyro, we have key pointers that I think this time round tunaongelelea ile sasa hatutaki kusifu sana, but tunaongelea mahali inafaa turekebishe, si ndio? Juu tutasifu maybe na tutakuwa tunasifu na but tuangalie pointers when it comes to preparedness yetu na vile tunafanya mambo hapa kwa as a country na board ya ball, industry ya ball.
Hatukemei pia.
Take yako ni gani?
Mimi feel ni kasi ni wase impulsive mbaya. Naona lazima tustuliwe. CHAN inakuja. Ndio tuanze kuplant nyasi kwanza, tuplant kwanza nyasi wrong.
Tena itolewe.
Iambo itolewe. Sawa, tuende tuhamu nyasi sijui Sagana ama wapi. FIFA ikuje tuambie, guys, sisi si nyinyi, tuko na standards zetu. Na tuko sure mnajua.
Toeni hiyo nyasi.
Si finally walifanya kitu right. Na CHAN ikachezwa.
Next time imefanyika mara kadhaa.
Kiwanja ikakapo ikakuwa Instagrammable.
Mbaya, mbaya.
Ikaekwa TikTok, ikaekwa wapi? Watu pressure. Yaani unasikia game iko, pia pressure inakutwanga mpaka unashindwa kuhata.
Unaenda.
Au watu ati plastic fans nani nani wakajaza grao.
Kweli.
Unaona finally.
Baadaye ilijaa.
Si ni wa impulsive. Ati game inakuja kuchezwa, stadia ina stima ina maji. Aje? Kwani hakunanga game hapo? Ama ball si kitu inaendeleanga?
Bro, ulimention kitu kwa another interview you're doing and ulimention story na stadium maji na umesema maji ya? Acha niende kwa maji ama stima, yes.
Yeah.
Mi nimenotice vitu mbili. Nyayo Stadium game ya Nairobi United na ile NEC. Hiyo game ilichezwa Nyayo.
Exactly.
Game ilifika 6 PM na hawakuwasha floodlights. Aya, kitu ingine ni Kasarani. Tumekuwa na game mob za 4 PM. Game inaingia giza, kuna stima.
Exactly.
Leave that alone. Ukienda Kasarani kwa washroom, water ni a necessity kwa washroom.
Of course.
There is no water. Kuna mse bro, kuna mse atanidio maji.
Unajua as much as saa zingine pia si blame. Za blame federation nani nani. Sisi wenyewe pia zini mafala. Kasa ina ukuta. Ukuta imeenda. Watu waling'oa ukuta, haya. Chuma za rail zimeenda. We mwenyewe kitu umepewa we uchungi.
Kweli? So inafaa uanze na wewe mwenyewe.
Unaona federation ita feel challenged, eh? Yone ukuta imebaki intact. Choo mfereji hazijang'olewa. Uliona video iko online sasa, maji ina flow freely sababu haya maji imerudishwa.
Maji na flow tu mbaya.
Maji ina flow freely, inamwagika mpaka nje. Sisi wenyewe tunafanya nini na stadium zetu? Unaona wale, unajua sasa, unajua Mtanzania akisimama mbele yetu, Yeye ni fala. Yeye ni fala kwetu.
Akikaa hivi mbele yetu.
Lakini unaona venye fala ni mtaratibu na vitu zake. Amechunga kitu. Unajua ulikuwa unaambiwa fala ndo uendaga mbali kucheza ball ukiwa shule na kila mahali kwa organization.
Ni kweli.
Unaambia, "Hey, unamchekelea, huyu ndo atacheza pro. Nyinyi wazoefu mtabaki hapa na sisi.
Wazoefu.
Vali hapa ma tracksuit tight na ma slides."
By the way, ukiongelea mse au mafala, boli huko iko aje na wenye tunaona mafala, boli yao iko aje na yetu iko aje?
Bro, hao watu wanapenda ball yao intentionally. Si tunaipenda kwa mneti na kwa kubonga.
What do you mean they are intentional with their football?
Unaona kama mimi, eh? Mi najipiga kifua leo na Maringo utaambiwa na Maringo United na hata KPL players. Mimi napenda ball mbaya, unaona? Mi in fact mi niliingia content, hata nikianza kufanya skit, kila kitu yangu ilikuwa kuhusu ball, unaona? So mi niliona KPL ni mbali sana, mi sina yodo ya KPL. Ni nini nitafanya? Patana na kijana best yangu anaitwa Oreso. Oreso ako na team Maringo, alikuwa na yeye Maringo United. Tufanyaje bro? Tuonyeshe watu kitu inaweza fanywa right. Hatuna hiyo pesa bado, lakini tunaweza learn, tuna watch vitu, tunapanga. Tukatafuta president, mtu very responsible, ni brother yangu mkubwa. Unaona? Ye kit provider, hiyo main sponsor wa kit ni sister yangu. Unaona? Tukasema ni aje tukuje pamoja tuone pale tutafika. Huko mbele kukiwa na watu wengine wa maana watajoin na itakuwa kitu poa. So intentionality ni kwa kutafuta kuweka structure, kitu inaeleweka na kumake sure msee akikuja, hata useme unatumia Maringo United pesa leo, haitatuma kwa mpesa ya mtu. Iko registered, iko na bank account. Hakuna cha ile.
So there is no way Sammyro is involved.
Mi si mtu Maringo United bro, mi ni rafiki wa mtaa. Mi ni rafiki wa wale maboy, nimegrow nao.
Watu walisema hadi ati sijui unakula pesa ya team.
How much? How much? How much bro?
Ni noma.
How much sasa?
Ya kuchangisha
So mi sasa nikuulize, mi leo acha niongee na kiburi tu. So mi nafanya na Safaricom, nafanya na Shell, nafanya na East West, ndo the main kit providers wa nini, wa Harambee Stars.
Ongea. Kweli. Yeah.
Silipwangwi hata kama ni ashara ashara, hata kama ni 10,000 peke yake, silipangwi.
Zinajaja tu. Unalipwa?
Wale vijana ukiwaongelesha watakwambia another different story. Mi ati mi may go around begging for money from Kenyans ndo ni finance na Maringo United yenye inabaki na Sunda. Ai. Mi rafiki wangu, marafiki zangu hawanijui hivyo. Those who know me hawanijui hivyo. Unaona? In fact, mi nataka tu wasi wako na waweze kuidentify na hii team, wapate story. Ndio kwa maana unamseka Savara anaandika whole song. Wewe unafikiria Savara anataka kuwa associated na upuzi?
Niliona.
Na mali akieka do haipatikani, anavaa jezi akienda show zake majuu.
Ni kweli bro.
Sababu tunataka watu wako associated na kitu iko na systems. Unaona? Mi si mtu, mi hata sina cheo Maringo United.
Walai.
Bro, mi ni best yao watoi tu.
Si timu yako.
Si timu yangu, mimi ni rafiki yao watoi. Hiyo ni timu ya community Maringo.
What?
Na mtu yote anaweza kuja Maringo leo acheze. So long as ako qualified pale kuna team, I don't even influence any decision. Kitu tu nasemanga ni make sure sisi ni wase tunaweza kuwa trusted na pesa ya mtu hata kama akikuja leo kama sponsor. Make sure unaona game ya Maringo United, unajua si tulifanya, si ati hakukuwa pia na insecurity, zilikuwa bro. Ile hadi game zingine hazikuisha, lakini unajua tulifanya nini?
Mtani.
Tumia akili. Unaona huyo mwenye anasumbua, huyo ndo tuliweka kama steward. So yeye anachunga pesa yake.
Kweli.
Unaona? Au ndo wa kwanza mpaka kuja reflector siku ya game, au ndo anakuja.
Kweli. Kweli.
Mtu akienda kutoa wao. Sasa wewe utabishana na magoons.
Hawezi by the way.
Goon ndo wanachunga game.
Na hiyo ndo security.
Unaona security, au ndo security, unaona?
So haiwezi kuwa mbaya.
So tulikuwa kukua part of something yenye inaeleweka. Hata isipofika juu, palipopote itafika, kila kitu iko ilifanywa right.
Okay. Basa unasema watu ni wa intentional, which may explain a very good side of it. When it comes to a football na preparation, our stadium management, what should we do better? Inafaa tufanye nini yenyewe ndo ikae? Pia si tuna grow kiball. Juu ya ukweli bro, hakuna kitu imeni hurt ya ukweli mimi as a person kuona picha ya Kasarani ya August 2025 na February 2026. They are two different things bro. Hata sisi sema stadium. Hii stadium hapa unaona ni green inakaa poa. 2026 it's very different. They had to apologize kwa Twitter ati wamefunga. Tunafaa tufanye nini better?
Before we blame the federation, Let's respect our space. Unaona? Na tukirespect space yetu, pia sahii kuna academy mingi. Unaona ile kiwanja hata ikiwa active na viwanja zina watu walipie kutumia hizo viwanja. Sio ni pesa ya maintenance. Hiyo tu ndio kitu mimi naweza propose. Alafu bado to take initiative.
But Sammyro, it's been happening. Hiyo watu kutoa do ina maintain, do inatoka, but what are they doing?
Sasa sababu tunaangalia wrong things, kama macho yangu kombo nikiwaambia. Unaona?
But joke.
Instead, mimi sasa hiyo ni stui sababu hiyo ni kitu ndogo, unaona? Angalia ndugu yako ukiwa naye study. Kuna vitu zingine si tunaduingi tu. Unaona game ya Murang'a Seal na Ulinzi, ama ilikuwanga Ulinzi na timu gani ile watu waling'oa maviti? Watu wakabaniwa hadi kutumia nini? Complex.
I think ilikuwa Shabana na FC Leopards.
Exactly. Mbona mnang'oa viti? Kuwa tu pia wewe accountable. Wewe ni fan. Ni sawa umejam. Kesho utakaa wapi after wewe umejam?
Na by the way, ni noma. Hiyo stadi hata huwezi ekelea mguu juu ya kiti.
Sawa ulijam, umeng'oa kiti. Kesho utakaa wapi?
Ukweli.
Unaona? Vitu zingine tu tunadu si must. Unaona? Ni sad sana. Kuna part nilimention game fulani Gor ilicheza na City Stars mara ya mwisho. Endo angalie fight ilianza na kina nani.
But then nilikaa na msee akaniexplain hiyo game.
Endo angalie fight nani alianzisha.
Ilikuwa watu wengi walikumark wrong wakisema ni hii season, kumbe ilikuwa last season.
Doesn't make sense. Sasa si wewe, si watu walikuwa na react, watu walikuwa wanasikiza.
Na hiyo game ilikuwa City Stars walishinda 2-1 if I'm not wrong.
Bro, Hans kijana wa mtaani huko, yeye ndo alifunga bao ya kushinda. Mimi nakumbuka vizuri sana. Hiyo game watu wako katikati ya ground wanaanza fight aje? I make sense. Wewe ndo umepewa uchunge. Wewe unadu nini? Basi tu vet stewards wetu pia. I make sense kabisa. Sababu pia kama steward wetu ndo anatuchomea, kumbuka pia investor hapendi pali kuna chaos.
Ni kweli.
Mi sikuji kutoa do ujenge. Mi nangoja ujenge ikae poa ikae supu. Unaona kama saa hii, as much as mi ni msee wa mtaa nini nini, mtaani response ya kila kitu inakuanga war. Lakini siwezi behave hivyo. Whether ushinde ama whether utashinda hiyo ama utashinda, response ya kwanza inakuanga, huyu jamaa amenichokoza ni mlei na acha nimpige. Hawa wase wataki hivyo. Una sideline wanga unaambiwa we are investigating tujue vita ilitokea wapi.
Ilitokea wapi?
Hivyo ndo wanaitwa kuvutwa, hivyo ndo kuvutwa kazi inaitwa kwa macorporate. Corporate haitaki hiyo marabsha. 2012, 2010 kulikuwa na tona ya Safaricom inaitwa Sakata. FKF ilikuwa involved ama sijui ilikuwa inaitwaje hiyo time. Hawajaifanya hiyo kazi tena.
Mbona?
Au obvious.
Nini? Nini hiyo ni obvious?
You can't account for the money. We can't.
Oh. Na sehemu umewekewa mamilioni.
I make sense. Bro, accountability.
Accountability by then ni kitu poa.
Wewe unafikiria EABL haiwezi taka kusponsor nini tu vizuri?
Kweli.
Is it? Because it is not as attractive. Wajua mbona Rouge ni attractive?
And what do you
Juu ni rieng.
Manze ni form.
Ni form. Nyi mnasema sisi ni si form.
Mbona tuwezi weka boli yetu ikuwe hivyo?
Ball yetu si rieng. Na sisemi kama mtu apendi ball, si rieng.
Sammyro, mbona tuwezi weka boli ikuwe hivyo?
Ona, sababu hatutake initiatives. Prince Indah si ni mjaka. Na niko sure Prince Indah high chances ni anapenda Gor.
Ni kweli.
Unaona? Hata msimlete study.
Hiyo nini?
Mpigeni picha huko mbali na hiyo jezi. Unaona? Mkifanya boli yetu ikae ni kama ni
Ina accommodate watu hadi
ina accommodate watu wengine wengine. Si kusema ati huyu jamaa juu ni influencer, yeye anangoja jezi ya bure apewe ndo ende grama, alipwe ndo ende grama.
Ndo ende grama alipo ndo ende grao.
Because anyway hiyo ni job yangu. So na survive aje?
Ni kweli? Ni kweli.
Unajua venye ni hectic, saa zingine uende grao, umekaa kando ya mtu, zile maneno unarushiwa wako pale grao, manze kama wewe si kichwa ama kama wewe una thick skin, asu utafight hata.
Ni ukweli.
Juu watu wanajua wewe ni binadamu tu.
Wewe ni binadamu.
Alafu wewe ni chali wa mtaa saa zingine.
Itakufikia.
Juu si ma influencer wote pia ati ni wa mapanku huko. Wewe tu ni kijana wa mtaa.
Si kila mtu smart.
Umeteremkiwa. Mpaka unashangaa. Ai, kwani unavaanga pati pati pia wewe? Kwani pia wewe unatembeanga? Kwani wewe ukai VIP?
So umeenda tu kuenjoy game.
Mi nimeona Lewiso huko, naenda kugotea Lewiso tu, unaona? Lakini hapa katikati, umeteremkiwa, umefunguliwa roho mbaya.
Na kuna watu wengi walikutusi wakakupatia maneno. Take yako ni gani na wasekao wenye walikupatia mambo mob?
Sasa mnapiga.
But then there were more than 10.
I'm not your enemy.
Niliona video yako fulani ukasema more than 10.
I'm not your enemy. I'm not your enemy.
So
The people who are mishandling our football are our enemies.
So una feel wali target the wrong person?
Si feel wali target the wrong person. Jabu mimi timu yangu bado inanawiri.
Kweli.
Mi na support Nairobi United na na support Maringo United. At the moment hizo ndo timu zangu.
Sammyro, umenirukisha. Nilikuwa nikuulize. You know what's coming. Umepiga jezi ya Mozzart Bet winners. Look good in it. Lakini swali yetu hapa wengi tutauliza, we ni fan wa timu gani?
Mi ni fan wa hii Nairobi United na Maringo United.
Maringo United na Nairobi United. But Nairobi United kabla ikuje Premier League ama kabla ijue, kwa si timu imekawia sana, ulikuwa fan wa timu gani?
Mi nimezaliwa ndani ya Gor.
Oh, kweli?
Sikuwa tu fan. Mi sasa like mi hapo ndo nimeona maanko zangu wakicheza, kazi zangu wakicheza.
Asa, ile ya family.
Unaona, so hata hukuwa hata na option ya kuchagua.
So hiyo tu ni default, we ni fan.
Hiyo ni by default, unaona? But then life goes on.
Yeah.
Sahii niko na mabeste beste wangu, sababu pia mimi nilijaribu kucheza ball at some point, injury ya magoti na pia tamaa ya pesa.
Kweli.
Nikaona tu yenyewe hapa nisichote maji na gunia.
Itamwagika.
Ndapambana sana hii pande. Hapa ndapambana sana. Nikaamua wacha nichoree kwanza, nitafute ganji.
Yes. Yeah.
Katika hali ya kutafuta ganji bado mabeste wangu wako. Mi nishaenda Kamiti. Story story na machachi nini hizo kudance. Kapatana na wachezaji, unakumbuka Mathare Youth?
Yes, ilikuwaga.
Kulikuwa na timu Mathare Youth.
Hadi huyu Enoch alikuwa, huyu Machaka alikuwa, kulikuwa na wase kadhaa.
Unaona? Mathare Youth, mi nilipatana na juu pia nimecheza maisa kidogo tukigrow mtaani huko Mbotela Zone. Maze nilipatana na vijana nimecheza nao ball huko ndani. Nilisalimia wezi.
Walikuwa ndani, bro.
Bro, ukiingia jela sahi, mzee unapata timu moja hatari. So unajua ball ni unasianga football is a game played by, acha nisiseme juu pia wataniteremkia.
Watakukemea na, lakini bado mi sitataka uhepe. Sitaki uhepe. I want to go back to something you said.
Yes.
And I quote, this is what Sammyro said. Game yetu huwezi enda na mabaddies. Juu ukienda na baddies itakuwa noma. Game yetu iko na wezi. Na mimi niko na marafiki. Mimi niko na sura ngumu, niko na marafiki wawili watatu. Enyewe itakuwa rahisi kwangu. Baddies sasa ni noma kuenda.
Navigate.
Hii stuff watu wakuenda poa nayo. What were you trying to say?
Because we are not prepared. Sawa, umeenda na badi. Sawa. Umeenda na badi. Sawa. Asu ile security inakuanga ya kutosha. Sababu fight haitokeangi pia daily, sawa.
Ni noma.
But in case zile times zenye zimepotea, watu hawajaibiwa asu.
Watu wamesanyiwa, si uongo.
Mtu mpaka ameuliwa. Wacha kuiba. Mtu mpaka ameuliwa. Kumekuwa na mavandalism, maviti zinang'olewa na vitu kaa hizo. In case uko na huyo mdem, wewe niko sure ushaenda event.
Kweli.
In case kutoke fight, watu wa usaidizi ni security.
Kweli. Ni kweli.
Watu wakiona makarao wako wanacheza chini. Makarao wanakuanga wa kutosha bro.
Sammyro unanishikanisha.
Sasa mimi ni swali, unajua pia kama unajua wewe unaendanga study, sababu one of the reasons watu walinikemea ni because niliambiwa muenda study kama nimelipwa peke yake.
Mi sipangangi. Sijui story ya kupanga karao.
That was the argument, that I only go to the stadium when I'm paid.
Yes.
Unaona?
Yes.
But whenever fight zinatokeanga, how zinakuanga control vizuri, yenye mtu apotezi kitu yote.
But Sammyro, mi niko ya kweli, acha tuseme ukweli, tuongee na vitu zimefanyika. Unajua petty, kuna kwanga na petty theft na kuna mugging, kuna hizo vitu. But mi nataka tuingilie, tuianzie na side ya hooliganism kabla tuiteremke nayo. When was the last time, ama how many times in the last 3 years umeona, umeidentify cases za hooliganism Kenya? Sema tu ya ukweli, alafu mi ndakwambia zangu zenye mimi nimeona hii ni noma.
Unaona mahali popote fight ikishatokea, kukuwe na crowd ikose kukontroliwa, akusangi hooliganism.
Ehe. True.
Unaona hiyo game yenye viti zilitolewa.
Yes, that is one.
Unaona hii ya Nairobi United na Gor.
That is two.
Unaona? Unaona ile ya Shabana yenye watu mpaka walitwangwa huko.
Shabana na Gor. Walitwangwa mbaya.
Masimu Lewiso wanalia kwa TikTok tunamuona.
Na toka damu.
Yani I think nilikuwa mpaka nimeandika mahali nikienda kwa radio huko.
By the way, alikuwa ametoka hadi
Unaona? Hebu Gor na Police opening ya season ikianza, venye ticket hazikukua. Bro, pale popote kuna rabsha.
Yeah, kweli.
Pale popote crowd haiwezi kontroliwa.
Inakuanga noma. Juzi tu, sijui ilikuwa game ya KCB na Posta ama ilikuwa game gani yenye ilichezwa Annex. Mpaka tear gas ikarushwa. We unajua ball tu
Na wachezaji walikuwa ground. Ilikuwa game ya Murang'a Seal, I think, na Posta.
Wachezaji hadi wako grao.
Ni kweli, bro.
Unaona? Mara ngapi kulose na kuwin ni part ya game. Unajua hooliganism is not unique to us. Iko mpaka South America, hata ni worse. Unaona? It's not unique to us. But then inakangaje huko? Si wanakanga wameicontrol. Karao wamesimama hivyo, wamesurround. Sisi saa zingine stewards wetu ndo wanaanza war.
Kweli wanapigana tu wenyewe.
Mbona? Unaona, hizo ni among the few zenye naweza point out. I'm depending on human memory to, unaona,
Ni kweli, ni kweli.
niweze kukumbuka. So hizi shida haziko unique to us, but how prepared are we?
Yeah. So how una think tunaweza deal aje na hooliganism kwanza mara ya kwanza?
Unaona, wachana na hata kuimprove kitu ingine yoyote, bro. Security hata kwa event inaweza bo, lakini kitu yako isipopotea hautasumbuka, bro.
Itakuwa sawa. Hautasumbuka.
Kitu yako isipotea, alafu unaona ball, unajua inakwanga umeka huku, umeka huku, mafano hao, hii timu ameka huku, wengine wameka. Unaona mkianza kuchokozana chokozana, kuna fala yeye chukua banta, lakini akiona karao atatulia.
Ruka huku.
Juu mi nimeattend nini, Kariokor Derby. Mi si nimefika, bro, mi nilikuwa nimevaa jezi ya Gor. Mi sijui, siwezi kati na lazima nikae huku na wasee wa Yanga, siwezi kaa na wasee wa Simba. Mi si nimehold hadi nimesalimia mjamaa, nimehold.
Wala ile over jezi ya Gor.
Ai, mi hadi sina mambo. Mi nimekuja kuona Duke na Aucho, nirudi mtaa. Bro, game imeanza, Duke akapiga akachenga mtu.
Ulicelebrate.
Nikasema, "Eh, hiyo ni mbaya." Nani huyu? Nisikia tu, "Nani huyu?" Bro, niliteremkiwa. Lakini so jamaa haizi nifanyia kitu sababu wanaangalia hivi, kuna watu wako rada yake, unaona?
Anaona karao.
So sisi to make sure tu kwanza security yetu ikuwe sawa kwanza, unaona? Juu vitu zingine zote zinaweza come pole pole tukiangalia, tukielewana, because everyone has a valid point.
Yes.
Na tukiweza kusikizana, to take everyone's point into consideration, tutasaidiana. Lakini ile angle tunataka kuchukua is not the right way.
So what about theft and mugging?
Si security tu.
Unaweza sema ni cases ziko tu on kabisa ama tu ni security bado endelee kuwa?
Si ni security tu. We nani mgondi, kwani yeye ni mauru aje we unaibadi mbele ya karao? Mbona sisi mtaani tukigrow mtaani ulikuwa naambiwa daily siku za mwezi ni 40, na hizo 40 zilikuwa nafikishwa na karao, unaona?
Ni kweli. Mtawaiwa tu.
Karao ndo kila kitu, security yetu ndo kila kitu. Kuna head of security, kuna hizi provisions za hizi vitu. Mbona tusiconcentrate na tu, kama kuna pesa ya kila kitu tu prioritize? Naonanga siku hizi watu wana brag na stories za gate collection, timu fulani ina rokotanga mamilioni. Weka pesa kwa nini?
Lakini nasikia, bro, walipi wachezaji, wacha tusidanganyane.
Exactly, unaona?
Hiyo kitu imeniuma, like I have information that
Na venye wachezaji walikazana wakaenda huko, unaona?
hiyo stuff hapana, si poa. Lakini tuingie hapo, Sammyro.
Eh.
Do you think Kenyan clubs are doing the bare minimum when it comes to remunerating players in any different way, ikuwe ni bonuses ama salaries? Unadhani tunaifanya the right way?
Of remunerating bonus or remunerating.
We.
Producer anasumbua bana. So I personally feel like kwanza timu zenye hazilipi watu zishuke. Weke hapo timu zenye zinaweza afford wachezaji, because it doesn't make sense uko na jina kubwa na una kitu, unaona?
Naona kitu.
Patia watu, unaona, hamwezi run club, hamwezi peleka watu game, hamwezi fanya hii na hii na hii. Kumekuwa na matimu kama Mapalos, hii kuna hii MCF Muli sijui ati aje au wachezaji wanaenda wapi?
Yeah. Manze wameenda man. Ati wamejitoa kwa NSL.
Unaona, kukuwe na background check, ni aje mnaweza run hii ligi mpaka mmalize, mko na budget and everything. Baada hiyo ifanyike.
Na kuwe na evidence hiyo do.
Na sasa nyinyi mnaona ni kama tunaongea stori za TV. Inawezekana, inawezekana. Mimi napenda, mi nimekam kuembrace system because of what system imeweza kufanya kila mahali nimeweza kutembea. Mi nimesomea Ofafa, naweza brag nimefunzwa na one of the best life coaches na coaches, anaitwa Mr. John N Makumi. Mtu amesoma Ofafa atakushow.
Big shout out to Mr.
Mr. Makumi, John N Makumi.
Makumi. Kon. Big shout out.
Huyo ni mwalimu wa Niang, mwalimu wa Musa Otieno, Musa, mwalimu wa Niang, Niang ni Brian Mandela. Mwalimu wa nitwaje huyu jamaa? Mbona nasahau watu wa Ofafa? Kuna Joe Kuna kwanga na huu midfielder fulani anajua ball wa D, akona Madrid. Takumbuka tukiendelea. But Ofafa, mtu amesomea atakwambia. Watu pale kuna venye unaambiwanga, if you have no business being next to me if you're not disciplined. Na pale hadi grao saa zingine angeingia hadi na kiboko. Mambo kichwa kwa magoti.
Na unacheza ball?
Bro, pale ikuwa jokes. Mnaweza na timu kaa Jamu, mtagongewa lakini mtashinda hiyo game. Sababu mna follow instruction. So mimi nimeembrace, nimehave kuembrace hata kama mimi ni kijana wa mtaani. Sorry, Joano, anaitwa Joano Omolo.
Ah, John.
Ule mwingine wa Madrid, achana na huu mwingine, ule wa maskill sasa.
Ule wa AFCON, wa AFCON, wa AFCON.
Huyo wa AFCON. Wewe si unamtambua?
Huyo ako on.
Huo ni hatari.
Ako on.
Unaona?
Yeah.
Na kuna Wainaina. Sijui kama unajua Waina amecheza I think City Stars.
I think nimesikia hiyo name.
Kuna hao watu tu ukiona mtu amesomea Ofafa, utanotice kuna katofauti. Ushaisikia Mandela kwa Tungori?
When it comes to discipline sana sana.
Ushaisikia nani anaitwaje huyu jamaa?
Kwanza hata ukiangalia tu wawili au wawili watatu, discipline yao vile wanajibeba ni different, yeah.
Musotieno, Jojo, unaona discipline yao ni tofauti kidogo, unaona? So sisi bila systems hakuna mahali tunaenda. Bila kuweka order kwa kazi zetu hakuna mahali tunaenda.
So bro, if ungeambiwa utoe suggestion vile tunaweza make things zikuwe better, especially when inakam kulipa maplayer ama vile maplayer inafaa kuwe treated, unaweza suggest nini yenye itafanya ball ikuwe better?
One thing is a fact. Wachezaji ni wazuri.
Ni ukweli.
Wachezaji ni wazuri. Mchezaji mzuri hawezi kosa timu.
Ni ukweli.
Unaona? Once timu imeangaliwa hivi, imereviewiwa, wakaona hii timu haiwezi lipa mchezaji. Kuna timu iko pale chini inaweza lipa mchezaji. Wacha hiyo timu ipande. Unaona? Ukisha declare kuna kuanga na hiyo background check tukiweza kufanya itakuwa rahisi kidogo, sababu kampuni pia zikiona system zimewekwa kurun team smoothly, zitakuwa na interest ya kucheza, ya inaitwaje, ya kusponsor hizi team. Unaona? Watu wanaekelea do lakini zinapotea potea. Kuna story mingi, unaona?
Haiko accountable yote.
Unaona tukideal na hiyo mambo itakuwa rahisi, lakini kuna watu hawalipwi not because team haina do, do ina kinywa tu, na ni kitu ina happen mpaka kwa senior team.
Kweli. Yeah, ni kweli.
Unaona, saa zingine unashanga do ilitolewa, do iko wapi?
No.
Haieleweki.
So okay, na ukaambiwa sasa sahii utetee players, Sammyro.
Tuweke system zetu correct.
Wewe umekuwa mchezaji, wewe ni best na wachezaji. Leo tetea mchezaji mwenyewe. Wewe unajua ligi yetu kuna player kuna teams zina depend on bonuses pekee, which ni allowances. Au wasipopata bonuses hakuna do wako nayo. Tunajua teams kadhaa hawana salary but wana depend wa win game.
Ukweli.
Na unakuta team yenyewe hata haiwezi win game. Hao wachezaji unaweza wateteaje?
Those are the teams, those are the teams we're talking about.
Yeah.
Fanya background check. Hii team inaweza raniwa vizuri? Haiwezi raniwa sababu ya nini? Finances.
Yeah.
Sort your finances first. Kama hamwezi, timu yenye iko chini ipandishwe. Otherwise, hao watu wanakuwa frustrated. Huwezi kwa wewe ni mchezaji mnoma. Si tunajua ulituacha huku chini hadi tukaacha ball sababu wewe ni mnoma kutuliko. Alafu tunapatana na wewe kama umeparara. Hii hapana.
Haulipwi, ni kweli.
Haibambi.
Kweli. Na si kupenda kwake, ni juu ya team.
Si kupenda kwake, ni timu haitoi do, unaona?
Ni team inafanya
Unapata mseni wa Marish anachezea timu ya Coast ama timu ya Kakamega huko.
Kakamega, eh.
Alafu wewe imagine umekwama na uko mbali na kwenyu.
Ai, yenyewe ni noma.
Uko huku stress inakutuanga hata
Inakupiga, eh. Noma. Kuna msee nilikuwa na conversation na yeye. It's one of the guys you had a conversation with kwa interview yako previous. Akakuja akasema yeye angeweza angeweka KPL kwa na timu 10. But timu 10 zinajiweza.
Exactly. Team zijiweze tu because hai make sense. Hao watu wana struggle. Hao watu wana struggle. Sinasikia kuna hadi wachezaji wanabeba watu na nduthi. Mchezaji niko naye Kikomba. We picture ati uko na top scorer wa Kenya mmepanda naye matatu. Top scorer wa Kenya. Ibu hiyo ni Haaland wetu bro.
Jo kweli. But then to many itaka as a joke. This is not even a joke.
Across the border. Bro, across the border. Watu wanaishi kama wafalme. Watu wanapewa do mzito mzito. Unaona? Team tu zipungue. Unaona hizo timu zenye haziwezi afford kulipa wachezaji, timu haziwezi kulipa watu, hata wana train daily hizo team kweli. Sababu mchezaji anatoa wapi fare ya kwenda zoezi hata daily?
Bro, jana kuna video niliweka kwa social media. Ilikuwa inaongelea wachezaji kurest. Na hey, kuna comments zilikuja juu ilikuwa anafanya na physio akasema mchezaji ni poa rest 8 hours nini.
Namjua.
Bro, nikiona comments wase wanasema ndarest aje na nafaa niingie wadhi. Mtu mwingine akasema nikirest ndapata nini? Ati nikirest ndalala njaa, nikirest ndafungiwa nyumba.
Exactly.
Bro, this is not right.
Those were
Mchezaji inafaa kuwe na kitu tu fulani unique from everyone else, especially wa Kenya Premier League.
like ana stand out.
Yeah.
Huu ni KPL ndo ligi yetu kubwa kabisa.
Yeah.
Unaona? Hawezi kuwa ati wewe unategemea nyinyi kushinda. Alafu mnatwangwa over and over again. Bro, hauna do. Nini na kumotivate?
Ni ukweli.
Ni hope tu, imagine. Watu wengi wanashikilia tu hope. Unaona kuna team zenye mpaka watu wanaambiwa cheza uonekane uende.
Inafaa uamke uende mazoezi.
Wewe cheza po uonekane uende.
We. Yaani hiyo tu ndio itakuokoa.
Haiwezi bro. Watch, toa hizo team. Toa hizo team.
We.
Unaona? Na hata kuna team zingine ziko established but zinaandaliwa kama vibanda tu bado.
Kweli.
Team imekuwa kutoka kitambo lakini hakunanga kitu ya maana, hata zinakuwa worse. We can't even participate in the continental stages.
Exactly. And you have fans.
Sisi tunafurahianga tu kuqualify. Unaona? Tunafurahianga tu kuqualify sababu tumekata kufanya vitu the right way.
Anyways, speaking of qualification ya continental football, what do you think went wrong for your team?
Nairobi United, nothing went wrong.
What went right? Okay, so many things went right, but what do you think wanaweza change ama ifanyike hapo mbele mambo ikuwe better?
I personally feel like nothing went wrong because hii ni mara ya Nairobi United ya ngapi kucheza hata KPL yenyewe.
Yeah. Yeah, foul. By the ya kwanza.
Haya, Azam imekuwa around for how long ikicheza huko hiyo ligi yao ya juu.
They have been there. It's a big team. Ni team kubwa.
Azam ni timu kubwa bro, tuliona quality of football hata yenye Azam ilikuwa inacheza tukiwa huko. Au kushinda bado I think walitupiga 1-0 tu huko. Bro, vijana wako sawa, wako na wachezaji bado wana gel. Nairobi United wananunua, bado wameuza. Unaona? So ni team bado iko na time.
Yeah.
Unaona? So nyinyi mnaipiga mawe instead of learning from them.
Yeah.
Unaona? Mbona washikilie nini mpaka dakika ya mwisho, Wydad dakika ya mwisho ndo wanapiga bao moja.
Wanapigwa bao, eh. Na walicheza poa.
Mpaka wajamaa wao ni ati mpaka wanarusha mabaruti, ma firecrackers manini grao. Unaona? Badala ya ku attack team, what can you learn from them?
Yeah.
If there's nothing you can learn, ni sawa unaweza wabanta.
So what are the positives tunaweza pata from Nairobi United? Because for a first timer acheze continental football na bado kwa ligi anasumbua, it shows that something is going right in the it's wanaenda the right direction. So nini ingine unaweza ambia wase wengine wa get from wase waende waseme yenyewe tunaweza kuwa better juu when it comes to, I don't know about salaries, but at least we can say there is something or they are trying, unaona?
Exactly.
But kuna team imekuwa kwa ligi for long and they are not doing it right. What's the main difference?
First of all, how did Nairobi United qualify to play in the Confederations Cup? Shinda pia wewe kwanza.
Kweli.
Hawakupewa hivi sasa.
Juu mmeshinda Mozzart, mko group stage.
Nyinyi asi hata juu umeshinda Mozzart, wachana na point ya kushinda. Sababu kushinda ina take a lot.
Yeah.
They had to win. Not against ati nini timu za kitambo ama timu kuko chini. Zilipiga timu kubwa kubwa ndo wakaqualify.
Na walianza hadi na Gor hapa.
Shindeni kwanza. Shindeni kwanza. Mkishashinda mqualify, mnaweza ongea. Huwezi ongelelea nje chakula hujaonja. Huwezi, hairuhusiwi. Shinda.
SAMMYRO, ni example gani?
Sawa? Shinda. Shinda uqualify ucheze.
Kweli.
Unaona? Alafu ukicheza pita pali wao wameshindwa kupita. Si unakemea mtu na yako. Unajua tayari wako na experience ya continental na ni mara yao ya kwanza.
True. Nani ya kwanza?
Next time we expect them to do better.
Better.
Unaona? Hiyo experience peke yake is something you have a point to start from. Unaona? Alafu hao wako na wachezaji wapya kina Kiza. Unaona? Hao ni watu bado wanaingia into the squad. So to learn from them instead of pia kuwakemea sana. Lakini kama huoni positive yote, we sawa, we unaweza wabanta.
Kuwakemea kila saa.
If there's nothing we can learn from them, ndio hawana mafans nini nini, wacha sisi tutapambana.
Juu si. Speaking of fans, we ni fan wao. Mbona game zenyu zote hazijai? Mko na game zinajaa, mkiona ni FC Leopards, mkisikia ni Gor Mahia, stadium packed.
Bro,
Mbona mkuji game zote?
mimi acha nikwambie, mimi nafuata kitu mimi najua.
Yeah.
Apart from mimi nafuata kitu mimi najua.
Ah, tusema tu hiyo kweli, wachana na
Apart from, unaona jezi yangu?
unajua kujitoa kwa noma.
Unajua jezi yangu sijitoi kwa noma. Sijitoi kwa noma. Jezi yangu imeandikwa nani nyuma?
Imeandikwa Bichok, eh.
Bichok. Haya. Mimi nimeanza kufuata Nairobi United lini ile wewe umeona?
I think wakiwa hata wakuwa wameingia Premier.
Hii juzi. Mi nimeanza juzi, lakini Lennox na wasesa wengine wamefanya
Ama hii juzi. Juu najua kuna wase unajua hapo wamekaa wamecheza Premier for long, eh.
wamecheza cheza ball. Mi timu nimeanza kuisupport juzi, hata sikudanganyi.
Juzi, okay.
Unajua?
Yeah.
So Bichok aliyecheza hii team kitambo. But then let me tell you, mimi if I was to, kama if I was to be paid by Nairobi United, finally ni kwa nini? Because I have numbers. Nikipost about Nairobi United inapata bigger audience, which is part of my work. But then do I have friends who play there? Not only a friend, but msee mwenyewe tunakaa naye pale Maringo United, nawambia, hey, Lennox bana, wakikulipa pale Nairobi United, kumbuka vijana wetu huku chini.
Kweli.
Unaona?
Rusha hata.
Will I not be a good boy kufuata tu ndugu yangu aweze kusecure bag pale, airudishe pale mtaani?
You definitely have to do.
Nisimame tu na watu wangu kwa sababu pia yeye Lennox Ogutu anachezea pia Nairobi United, yeye ni last man.
Ni kweli. Yeah, center back, yeah.
Yeye mwenyewe yeye ni center back. Yeye mwenyewe akirudi pale anasema yenyewe Sammyro venye pia unanishikilianga, acha nisimame na vijana.
Acha nikushikilie.
Unaona? Na pia the team is very welcoming to wase wenye wanataka kusimama nao.
Na growth, yeah.
Unaona? Na yeye na pia wanataka growth, unless otherwise mi ni msee nikikaa mahali nione yenyewe hapa panifai. Bro, mimi I don't care what you give me.
Okay, unajua mi sikuwa nimejua hii side yako, na as going per whatever people say on the social media and kila kitu, ilikaa nikaa unafanya for gig ama tu ni juu wewe unataka uende ulipo, unaona? But mi sikuwa nimeona hii side.
Sasa tukuulize tu kweli.
Unaona? So sasa hii at least nimeona.
Are they playing the best football? Do you think they are playing the best football?
To be honest, to be very honest, I don't think they are playing the I'm being very honest.
Not to be very honest, they are not playing the best football.
I'm being very honest cause hawachezi the best football, but naona season ikianza nilikuwa I've told multiple people naona wakimaliza top 5.
Exactly.
Bolo wanacheza, watu wengi wachezi.
Exactly.
Yeah.
Now, they're not playing the best football, but I have my own reasons.
Yeah. Yeah.
But if I was to be paid, mimi niko job. We unaweza kataa pesa?
Kweli. Wezi.
Watanipatia. Sina majukumu, sina vijana wa kushughulikia.
Ni kweli. Kweli. Yeah.
Ndio Lennox anachezea hapo. Huyo ni kijana, ndio ile Lennox anacheza mguu tupu, mimi nacheza mguu tupu. Na ni msee mwenye mimi nafurahia nikiona hivi nasema yenyewe kijana wangu anapewa game. Na ni jamaa amepitia. Story ya Lennox watu wanajua kwa Mathare nini, story tu mingi.
By the way amepiga comeback poa sana na ball, yeah.
Unaona? Amepiga comeback. So mimi saa zingine ni poa tu unakaa mahali unasema yenyewe huyu ni jamaa amepitia, ametestiwa na sahi ako sawa. Na mimi nafuatana na ndugu yangu kidogo naambiwa ni aje, si tunapendanga ukipost, tunapendanga kufanya hivi, ni aje tunaweza enda na wewe utuendeleze hii kazi.
Yeah.
And me I continue with what I'm doing.
Okay, sawa. Okay. So wewe ukiulizwa sahi, mbona game zenu hazijai, utasema nini?
Sijui kuhusu watu wengine.
Wewe hujui hiyo, si ndio?
Hiyo mi sijui.
Okay, ni ukweli, ni ukweli.
Alafu hii ni timu mpya, hii ni timu mpya yenye bado haina mafans. Hiyo ni obvious.
Okay.
Haina mafans.
Na mbona game za Gor na FC zinajaa, wanajaza? Au ni fans wa gani wanakuja game za Gor?
There must be some sort of mobilization.
Okay. And
Sababu the county, najua county hii team si ni kama ya county.
na county iko na wase wengi sana.
Si ndio? Na county si iko na si population hata wafanyikazi.
Ni kweli.
Because mi najua watu wengi wenye wanafanya kwa county na wengine ni makanjo, wengine ni nani.
Na utasupport juu ni base ya mboka.
Na wana so wanaona hii ni timu ya county. Maybe wana encourage kutoka kwa ofisi huko, wanasortiwa vitu wanasortiwa na wanaambiwa endeni grao.
Mnaambiwa ni kama KCB niliona, by the way nilinotice KCB wakicheza wase wa mboka wanakamgrao na makarao.
Polisi inasapotiwa na sina makarao. Ulinzi mimi najua best yangu mwenye hata ajui ball ni comedian.
Kweli. Na makobo hao. Anaingia.
Ako na jezi zote mpaka matruck. Ako na jezi zote, anaitwa Shata.
But sasa
Shata ni rafiki yangu. Yeye achezagi hata ball.
lakini but yeye ana support Ulinzi.
County unaweza pata maybe saa zingine county yenyewe watu wameenda job. Unaona? Watu wameenda job, watu wanaingia job hata usiku saa zingine kufagia. Unaona?
Kweli.
Niko na best mwenye pia anafanya hizo majob job.
Atapewa hizo,
Unaona? So unapata watu kama hao ndio mimi napatanga grao mara mob.
Okay, makes sense.
Hao ndio wanaitwa magoons.
Nilikuwa nataka kwenda hapo kwa goons. Ni ukweli timu yenyu iko na goons?
Nairobi timu gani haina goons?
Mimi nimeuliza wewe.
Mimi sijui kama timu yetu iko na goons. Mimi niko na marafiki wenye wameamua.
Nimekuuliza timu yenyu iko na goons? Timu yenyu iko associated na goons in any way? Do you think?
No, I don't think so.
Why not?
You don't, who is a goon? Mtu ameamua kujam kwa grao react kwa sababu ya officiating or whatever thing. Who is a goon ni nani?
Sammyro, wacha kujifanya hujui goon ni nani.
Eh? Hakuna kujifanya. Ona bro, mi nimelelewa mtaani. Sawa.
Kwanza kama umelelewa mtaani unajua goon ni nani.
Vichwa ngumu ndo goon, si pande ingine. Unajua we unaona goon, mi naona jamaa nimelelewa naye. Aya, wacha nitoe typical example.
Ni kweli. Yeah.
Bro, mi nimelelewa na Swale. Hakuna mtu hii Kenya ajui Swale. Sawa. Swale mimi ni kama brother yangu, sasa ni kama buda yangu, sababu mimi sijaona Swale miang. Swale amekuwa mzae tangu nilikuwa mtoi. Sawa. Sawa. Nasema oh, mara Swale ni chama sijui wa gunzi wa nini wa nini. But hao ndio watu wametulea. Unaona pande ingine, nyi mnajua goon. Mimi najua ndugu yangu.
So ngoja, ngoja. Lakini okay, ujaona Swale yangu.
Na deviate.
U Swale ni goon.
Mimi sijui ka Swale ni ndugu yangu. Swale ni ndugu yangu.
Ai, Sammyro yeye hapana.
Swale ni ndugu yangu. Swale ni mzee tumegrow naye.
Na mbona anajiita gunzi?
Mambo yake amejiita. Mimi sasa simjui kama gunzi. Unajua kuna mtu pia mbele yake mimi ni goon.
Okay, ni ukweli.
Simply because
Juu ulisema unajuana na wezi wawili watatu.
bro, mimi nimelelewa nao.
Kwa hiyo wewe
Ndio kwa maana nikienda game Kamiti napata na watu mimi nimegrow nao.
unapatana na
Unaona? Bro, tukigrow mtaani kuna jamaa alikuwa anaitwa Leon. Jana wa Shimoli, Edward Shimoli. Leon alikuwa twin striker wangu hivi. Leon ana strike, mimi na strike. Unaona? Leon maisha ilimpiga chenga kidogo akaingia round.
Akaingia round.
Sasa kuna mtu anajua Leon kama mwizi.
Msee wa rampage mbaya.
Lakini mimi najua Leon kama jamaa, mi niko safe kando ya Leon. Naeka hivi simu, naeka nini nini. Mi nasikia watu wengine wanasema, Leon ni mgondi mbaya, mi sioni mgondi. Huo ni jamaa wangu.
Bro, wewe ni jueni rafiki ya Leon. Mimi sidhani nikikaa na Leon simu yangu itabaki.
Leon ni sasa si unajua hiyo ni mambo yako. Wewe ndio hiyo ni mambo yako.
Ai, Sammyro ya hapana.
Hapana aje.
Sammyro ya hapana.
Unaona? Sasa mimi naongea from my own point of view.
So unajitetea peke yako.
That is my argument.
Mimi sitetei, ujitetee.
Sijitetei.
Mimi nataka kwa mtu mwenye ajui hawa wa goons. Nairobi United iko na goons. Si juu wewe unajuana nao. Mimi sijuani na mafans wa Nairobi United.
Unajua goons?
So mko na goons?
Bro, mimi naendanga game kwanza na kina nani? Tuanzie hapo.
Sammyro jenda game na mimi sijui.
Aya. Sawa.
Wewe niambie unaendaga na kina nani?
Mimi nikienda game utaniona na tudenge. Sawa?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na mabeste. Na among wale watu nilianza kwenda na wenye tulifanya tukaanza kwenda hizi game ni akina Makumi. Unaona?
Nikuulize kwanza, unadhani so hadi Mwirigi ni goon?
She ama kina Sheng. Mimi ndo nashangaa. Sababu Mwirigi nimempeleka ma game za KPL. Naenda na kina Idioti.
Ah, mimi mnanibamba walai.
Sawa. Wololo. Wololo ni good.
Ololo ni goon.
Wololo ni good aje. Wololo tulikuwa naye game ya Gor na City Stars.
Hey.
Sawa.
Ah.
Ule jamaa alistopisha game ya Gor na City Stars, kibuda kibigi hivi. Wewe ni goon wa Nairobi United.
Ololo alireact aje?
Wololo hakumaliza game. Wololo aliniambia Sammyro baadaye. Wololo hakumaliza game. Tena aliambia Sammyro tutabonga. Mimi ndo mpaka nimemwambia bro nikusafe usijali.
Niko sawa.
Tunaenda D. Na nimemwambia nikusafe sababu one of the sijui anakuanga head ama anakuanga nani, anaitwa Klichi. Pale D ukienda, unajua Klichi bar.
Ah,
Mtaani tukicheza naye bola kunaitwa bar. Klichi mimi nikiingia Dandora Stadium, amenipanga bro na mabeste wangu. Ananiambia mtaka hapa, dinga mtaeka hapa. Mimi nimepangwa. So unaona Klichi mbele.
So wewe unajuana na magoon? Ah, so kuna goons.
Magoons wako, lakini mimi sijui magoons wa Nairobi United. Kuna juzi sikia mtu akisema kuna magoons. Kuna goons, kuna magoons. Na wamesema kuna magoons. Unaona?
Lakini rudisha Ololo study tena.
Ndajaribu lakini alistuka. Wololo alistuka.
Sasa Sammyro ndo nakuuliza, leo fan kama Ololo mwenye ako mtaani akisikia unasema kuna wezi, kuna goons, atakuja aje grao?
Atastuka.
Sasa atadu. Wewe unatakaje?
Lakini pia tena.
Na wewe unataka tu watu wakuje grao.
Lakini tena pia.
Atakuja aje? Na ujue this time, na ujue ukweli this time akuji na Sammyro.
Mimi nawapelekanga.
Anakuja na mtu mwingine. Sammyro yeye anajuana na goons.
Unajua venye unajua by the time nabembeleza Wololo, Austin Muigai kuwapeleka grao, venye wanasemanga hata kabla mimi niwaambie.
Anajuana na watu kadhaa.
Waambia bro niko safe huko.
Unajua but wana feel secure juu wako na wewe. But wata feel aje secure bila wewe? Juu unajua unajuana na goon nini?
Sasa wata feel tu hawafai ku feel secure, improve security haina shortcut.
So iko hadi ni time wanaweza jipeleka wenyewe.
Improve to security.
Exactly. Hiyo ndo nilikuwa nataka.
Improve to security. Sababu goons wako. Goons wako, whether ni wa Nairobi United, whether ni wa Maringo United, wa FC.
Wa Gor, ni wa FC, ni wa Maringo, nini.
Sisi tulifanyaje Maringo United? Au magoons wape kazi ya steward.
Umesikia? Peni au goons kazi ya steward.
Patie kazi ya security, achunge gari huko.
Kweli. Juu yeye kwanza yeye anajuana na watu wengi, mpe hiyo kazi.
Afanye nini? Aya, kitu ya kwanza nini hufanya watu wanze war? Ama watu nini inafanya watu wanaibiana graph?
Sammyro, tuambie.
Hawana kitu.
Wewe una kitu mfukoni walai.
Hawana kitu kwa mfuko. Sawa, wanaona palipote kuna confusion, wana take advantage.
Cha.
Wana take advantage. Sasa ile watu wanaingia wengi crowd hivi, jamaa amepinja, amefanya nini?
Unapinjiwa tu hivyo hivyo.
Lakini security ikikua, atatafuta njia nyingine. Ataona, naona kama Maringo United ikicheza, kuna mtu yuuza viti. Huyo ako na kazi. Imagine kuna team game zetu hadi kuna mtu anauza cocktails.
Kweli. Walai.
Kuna mtu anapanguza dinga.
Sammyro, itabidi umeniita game.
Bro, game tumeenda, mi naendanga form.
Itabidi umeniita game. Ah, itabidi.
Mi whether ni vizuri tu wale watu wa Maringo United pia wana perform, wanashinda. Unaona? Lakini tumecurate ni kama ka event ka kila weekend. Tunaenda na maboy wangu wenye tumeishi Marish, tunapack madinga hapo.
Kweli.
Ngoma imewekwa hapo, Bluetooth speaker, tunaona game. Unaona? Saa zingine hata game inaishanga bado tuko tu hapo.
Exactly. And na hiyo ndo tunasema boli yetu pia ikuwe kitu eventful.
Sababu kuna bamba.
Si ndio?
Ikwe rieng. Sasa si kuita mtu plastic fan sababu yeye amekuja kutafuta experience.
Kweli.
Bro, si kila mtu huenda church kuomba. Kuna mtu ameenda kutafuta hata bibi. Ai, si ndio kuna mtu yeye ameona church ndo kuna dem poa.
Bro, wewe uko sure je demo church ndo wazuri?
Atajua mbele. Sasa unajua anaweza kosa bibi apate Mungu. Anaweza kosa bibi apate Mungu.
Na mende ya bibi.
Utakuja bro, utakuja experience upate atmosphere inabambanga kumbe.
Kweli kweli. Umekamia ball upate kumbe kuna ngoma.
Kumbe kuna ngoma na ngoma ya study.
Kumbe kuna cocktails.
Imagine mko watu wengi hivi mmefurahia. Unaona? Na mko safe, mmebambika, unashangaa hii ni vibe. Bro, kuna watu wao huendea vibe. Unafurahi kila mtu anaenda kuona rugby weekend akoshwa kitu inaendelea.
By the way, Ruji hata watu waende HSBC juu ya ni kweli.
Ai. Bro, mimi sijui bado try ni nini. Mimi najua tu rugby mtu afai kurudisha kutuma ball sijui mbele ama sijui nyuma.
Mbele, hufai kurusha mbele.
Unaona? Otherwise apart from hiyo vibes huko bana, kuna bamba mpaka nikiambiwa Sammyro, ambia watu wakuje rugby, naifanya na roho yangu yote.
Vibe.
Unaona? Sammyro, ambia watu wakuje game, naifanya na roho yangu yote. And it's not that nimefanya Nairobi United pekee. Nairobi United ndo maybe team za kwanza kwanza zimeona ukijana tu appreciate kitu anafanya.
Kweli.
Nimefanya pia kazi rafiki zangu, mtu kama Indeche ako Ulinzi, tap sukuma game yao. Zingine mpaka anafanya bure.
Ni kweli, nayo ni poa sana.
Na ni mingi.
Hiyo ni poa.
Lakini sasa hii ndio watu wameona ati si ati hatufai kulipwa.
Watu wanataka kulipwa.
Hey, na wacha nikwambie, if you guys don't know, content creators wengi wanafanya hii kazi bure, alafu ukienda hata tags, unaambiwa we don't need you. Nani unaambiwa ati hatukuhitaji. Naweza hata siwezi bure kabisa. Unaambia content creators waende wa market nini bure, na zimefanywa, wamekuwa wakifanya bure.
Sammyro, kuna nyali niliona watu wanapewa jezi. Unapewa tu jezi, alafu umarket. Sitaki kusema ni event gani, but ni event inakam. Wase wamepewa tu majezi manze wa market. Hiyo ni kitu poa.
Majezi. Huo mtu anapewa market ni influencer.
As in unapewa jezi umarket hiyo event. Is it something that unaona ni poa?
Sio, hiyo ni up to you.
Okay, na unajua wewe uko na tuseme rate card yako ama vitu zako.
Of course.
But tu mtu wa kawaida Sammyro, hiyo ni kitu poa kweli?
Unaona wewe kama mtu wa kawaida ni sawa ukifanya. Kulingana na mimi ni sawa ukifanya because si kazi yako normally kumarket. Unaona? Ukipatiwa hiyo jezi uambiwe ni aje, kama unaweza kuja na beste zako nini mbili, waambie wengine pia. Hiyo sasa ni style moja ya kumobilize. Kuna mtu jezi pekee haitoshi kama malipo. Na kuna mtu mwingine akipewa hiyo jezi amefurahi, anaona hey, team imeniembrace.
Ni kweli? Yeah, hapa nyeni.
Unaona? Vitu saa zingine vitu kidogo sana zutuendia kwa watu na vitu, unaona? So I don't think it's a bad thing.
Yeah.
Personally, I don't think it's a bad thing.
Okay. So lastly tukienda kutingatinga leo, by the way tumepiga story ya ball pekee. Hopefully tutakupata hapa next time. The last thing, kuna officiating story na officiating.
See, that's why
Na si ati hata ni do, si ati ni officiating peke yake, kuna do, Na story mingi na officiating. I think hii ni kitu umeona, ni kitu umeexperience hizi time umekuwa grao. Hadi I think hadi kwa game za team yako imefanyika. What can you say about this in general? We sema tu, tuambie unaweza semaje?
Hii ni point ingine nafaa kufall under you guys attacking the wrong people, because why are we having referees wenye wana ref magame bila kulipwa? Mtu ameenda karibu 3 months, 6 months ati hajalipwa.
3 months, manze.
Kama niko wrong, sawa, nipigwe madimanga, lakini ule referee haezi kuwa objective, haezi ref vizuri so long as hajalipwa. Na hii timu ingine inajiweza na hii ingine ijiwezi, because that's the situation.
Ni kweli.
Si timu zote ziko na pesa, bro. Mi nitakuwa biased.
Ni kweli.
I will be biased sababu niko sure mimi ndalipwa.
Ni kweli.
So hiyo officiating, mi niliona hiyo game ile game ilikuanga ya Bandari na Shabana. Hey, bro, hiyo sio handball. Ile ingine haikuwa off.
Hiyo si off.
Ile ya Masa haikuwa off, na tunajua si wote, lakini we'd rather not talk about that.
Hiyo si off. Si wote, eh.
Unaona vitu kama hizo zina determine saa zingine hii ma match fixing ni sababu ya vitu kama hizo tu, unaona? So tujiulize, mbona referee halipwi? Mbona vitu kama hizi zinaokaa? Tudeal nayo badala ya ku juu naye ni sad. Inaharibu hadi flavor ya game yenyewe.
Ni very sad, bro.
Inaharibu flavor ya game yenyewe.
'Cause ingine pia iliniuma, niliona juzi, sijui kama unajua, kuna kochare alipeleka watoi CHAN kama maballboy. Imagine hawajailipwa hadi wa leo. Wazazi wanaambia kochare, "Ulitumia watoto wetu."
Kumbe si makarao pekee walifanywa mbaya.
Walai, walai bilai, bro, ati wazazi wanaambia kochare, "Ulitumia watoi wetu kukua maballboy, wewe ulilipwa ukakinyia do."
Eh?
Kumbe kochare anasema hajalipwa do itisho. Manze, vitu ka hizi ziko aje?
Tukue wa nini, wa intentional kidogo, tuweze kuquestion hizi vitu as early as possible, ndio tutaweza kubadilisha hii story, sababu tukianza kuwauliza ile utiaji, jamaa watachangamka. Lakini tusipo question mbona ballboy halipwi, kuna game ingine mpaka watu wananyeshewa na ati ni maballboy kwa game.
Manze wako hivi, man.
Unaona, hiyo uzuri ilikuwa kitambo, imechange, saa hii haiwezi fanyika. But vitu kama hizi tuweze kuquestion. Let's make noise about hizi ma situation, vitu lazima zita change.
Hey, ni noma, ni noma. Mi hata sijui, but anyways, I hope things get better. But in summary, unaweza sema
Because a lot of these fan bases pia zinatwerkia, they are twerking for these bosses kwa matimu.
Ni kweli.
Unaona, wanakontroliwa narrative. Mi, leo mimi hadi timu ya mtaa wanajua wakiingiza mwanasiasa, mi I walk out.
Walai.
I walk out.
Boli yenyu msiingize siasa.
Huo jamaa akinini, akiblunder, unaona?
Atakuwa tu na interest zake personal hapo.
Unless amekuja na very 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 pure intention, lazima tukwe tumemvet, tumeangalia, akasema yenyewe hapa hautumi team kutushainia, tuchangie, eh? Tuchangie, tupee do, tuweke kwa account, tujipange nayo, lakini how to bribe, unaona? Because pia wako na role ya kucheza, sababu kama MP wa area, kama MCA, nani ako na role ya kucheza kwa inaitwaje, kwa vitu kama hizo kwa community. Unaona, ako na role ya kucheza. Kama atacheza role yake poa, lakini akikuja tena yeye ameamua kutawala, donated by councillor, donated, oh sorry, councillor walienda.
Mmepigwa hadi mbele jo, mnaharibu hadi jezi daily ya Marish mnaharibu.
Eh, ati donated, hapana, hapana.
Hey. Sammyro, lastly, futsal ilikuwa tutakuuliza ingine mmoja ya mwisho. Futsal ilikuwa, ulionaje kuhusu futsal yetu, na unaweza sema nini ukigeneralize na uisummarize, unaweza semaje about hiyo futsal qualifiers?
I feel like apart from Shaban mwenye alionyesha uzoefu kwa ile game ya tight spaces, sababu futsal ni game aukai na ball, unaitoa, una release mbio mbio.
Ni kweli. Teke teke una
Ile tunge prioritize tu wale watu hucheza kwa turf, which mainly wanahanga mawalalo maybe na wase wengine, because waucheza wengi wengi, kuna mateam mob, kuna team mingi sana.
kweli sana.
Mi nishaicheza jua na walalo, hey, kwa turf. Mi sinajua walalo ni fala, ni mwere kwanza, walikuwa wamevaa hadi Crocs, bro, na ile joga kubwa yenye hata ina mi sinaangalia hivi najua, oh, hao ni mapimbi itawafanya mbaya.
Big hivi.
Si tulikuwa tunaguza ball saa ya kuanza tu, bro. Tulifuata So hawa wasee ni wanoma hiyo game sababu wameze unaweza pata walalo saa 8 usiku.
Ako grao, si uongo.
Ako grao. Na anatumia Crocs hadi imeisha kisigino kwa hapo, mguu inachungulia hapo kwa mpaka unashangaa, jamaa wamekuwa wanoma hiyo kitu.
Walai. Na walai.
Wape chance. Unaona? Sababu kulikuwa na game kadhaa. Kulikuwa na game kadhaa. Wanasema ndio kulikuwa na watu wengine, watu wa Villa Roma nani nani, but kuna watu wengine walikuwa wanaangalia hivi. Si ati ajui ball, yeye ni wa grau big.
Hata Villa Roma hakucheza hivyo sana.
Kuna mtu, kila mtu aserve role yake.
Kweli. Role yake.
Unaona?
So hapo kwa preparation pia nilikuwa nafikiria inafaa tu prepare watu mapema. Kama sasa tushajua tuko na futsal, timu ya futsal iundwe. Watu wa futsal wawekwe, si ndio?
Sawa, hata unaona hiyo team baada ya kuchaguliwa, cheza cheza ma friendly na hizi matimu.
Wabaki hata hivyo basi. Basi. Wapewa Angola.
Wacheze cheze cheze. Alafu sasa uone, hey, kuna ule kijana ni mbaya kuliko mtu wetu. Jamaa wetu kuna venye selection unaona kurepresent Kenya yote. Na sasa juu jamani mnoma hii ngoma kukuliko.
Tubadilishe.
Badilisha tu.
Inakubalika. Lastly, Sammyro. Tuko na AFCON inakuja. Umeona mpira yetu. Unaonaje AFCON itakuwaje kwetu? Usidanganye.
Mimi na believe in kupeana chance. Hauwezi angusha mtu mtihani hajafanya.
Oh, sijasema tunaanguka mtihani.
Unaona? Sasa because maybe people might have labeled me as jamaa tu negative mwenye haoni kitu yote positive.
But ni kweli. Leo sasa leo umekuwa positive.
Unaona? Sijakuwa positive, niko hivi.
Si unataka kuwa
Mi napea mtu chance. Mi hadi beste zangu nawambianga, wewe ukikuwa beste yangu, mi sina noma na mi ndakutreat fit, ndafanya nini nini.
Kweli.
Wewe ndio uanguke exam.
Uamke exam yako kweli.
Nakupatia ile venye walimu walikuwa wanatuenjoy, nakupea karatasi mpya. Sawa. Wewe uko na 100%. Kitu yote unaandika unatoanga 2 marks, 1 mark, 3 marks. Ile mark utabaki nayo ndio inaonyesha preparedness yako. Unaona? So sisi tuko na wachezaji nao wako. Watu wanajua ball. Lakini selection yetu pia saa zingine inakuwaga tu pia.
Inafaa tufanye nini different?
Unashanga tu jamani. Hey. Hapa tungepewa nani angetusaidia, lakini coach ni coach.
Angetusaidia. We si coach, sisi si macoach.
Mi si coach, mi ni shabiki.
Sisi hatujui stories za ni kweli.
In fact, mi naongea maybe from a point of ball ya high school. Unaona?
Bas.
But coach usifanye decision ya ujinga kama mimi mwenye amecheza tu ball mpaka high school. Kuna tu decisions zenyewe unasema hata kama tujui sana, hiyo yako pia hapana.
Makes sense. Kweli. So hopefully iende poa.
Exactly.
Tuombe Mungu AFCON. Lakini saa kama wacha nirudi ya mwisho Sammyro. Hakuna stadi Nairobi sahi. Hii story wewe unaionaje? Hadi kuna game ya Premier League inaenda kuchezwa Ngong.
Ngong.
Vepa. Kuna ingine inaenda Warungu ama sijui ni Wanguru Stadium huko I think Kirinyaga. Manze. Tumefika hapo.
Tunakwanga hapo, hatujafika hapo. Tumefika hapo aje? Nani anajua mbona City Stadium imefungwa?
Wethe mi hata mi yenyewe nilijonga tu ilikuwa na renovate, nini ilifanyika?
Imerenovatiwa maisha yetu yote. Maisha yetu yote. Tangu nikue primary bro. City Stadium inarenovatiwa.
Imetingwa tu.
I make sense. Unaona? Unajua inamaanisha hakunanga ball. Juu mbona kiwanja inaharibika na ni kiwanja na games huko kila weekend.
Nafungwa.
Hakuna maintain, hakunanga ball.
Unamaanisha hata hii ni diki.
Hakunanga ball. Tusidanganyane, hii tena acha ikue hadi wo. Hakunanga ball. Mbona zinafungwa ati for renovation?
Mbaya. Manze.
Washaisikia ndio Jesse ni joke. Washaisikia Stamford Bridge imefungwa for renovation? Ama labda tu ina kama season inaendelea unless inaexpandiwa na alternative yao iko standby.
Alafu season inaendelea.
Ndio hao walianza kitambo, lakini wenye tuko na kidogo pia tuchunge ni kama tuko na kidogo. Unaona ukiwa na kiatu moja unaioshanga, unaichunga poa, unafanya nini? Lakini tuko na moja yenye tuna waste.
Juu kweli bro. Kama kuna kitu imeniuma ni last season game mob zilichezwa Macha.
Last season wacha nikwambie qualify si ni kichaka.
Sahii Macha haipatikani.
Last season mbona Kenya ilichezea qualifier zake Uganda?
Hatukuwa na ground inafika standard ya FIFA.
Sammyro ni fala. Macho yangu ni kombo tu, si ati haioni.
Anyway, thank you so much for watching. This is the casting.
Sikia, macho yangu ni kombo, si ati haioni.
Uko rada.
Kama ghasia. Me, I know what is right.
Guys. Manze lazima turudishe Sammyro tena. Thank you for watching. This is the Crafting Stars show. Sammyro, asante sana. Tunataka kuona hapa tena. Na thank you so much for the good work that you're doing na kusukuma boli yetu manze. God akubless sana.
Aziro ni venye sasa siku moja You'll be brought to count.
Kweli.
Siku moja utaulizwa, "Hey, we ulikuwa asu, wewe ulikuwa umechacha, ulitusaidiaje?"
Cha tuachie
Hakuna, we ulikuwa mkubwa tu.